Irarĩ ikĩmĩaga.
Hapa ni Kahaini katika eneo bunge la Kandara, kaunti ya Murang'a. Nzige wamefika na kuleta hasara kwa wakulima wengi hapa kiasi cha kuwapa hofu kuhusu hasara inayowakodolea macho.
Niliziona jana hii nzige ilikuja jana saa 10.
Zaidi ya miaka 90 kulikuwa kumekuja nzige na watu walikuwa wakizila, kukaanga, lakini kwa wakati huu hatuwezi kurudia yale tuliyokuwa tukifanya wakati huo.
Miparachichi walioipanda hapa sasa imo hatarini.
Zinakula zikikunya, zinakula kabisa. Ukikaribia unasikia tu prrrr. Kelele nyingi. Zinafunika hata jua.
Wameiomba serikali kuingilia kati na kuwasaidia kuwafukuza nzige hawa.
Na sasa tunaelekea wakati wa kupanda vyakula, tungeomba serikali iwapunguze, kwa sababu tukipanda vyakula na wawe wakiendelea kuweko, sisi tutaumia njaa.
Huku wakazi wakishangaa kuwepo kwa wadudu hawa, mbwa walionekana kufaidi.
Pengine Mungu amekasirika na sisi, hata hatujui ni nini ama tumekosea wapi. Kwa hivyo tuwaomba serikali na makanisa waombe sana.
Johnson Waweru anasema hajawahi kuona wadudu hawa kwa miaka mingi.
Sio kama zile za zamani. Manake ya zamani ilikuwa ni nzige ni kubwa, lakini hizi ni nzige ndogo ndogo na ina spidi sana. Hata unashindwa ni kitu aina gani. Ni kama mapepo. Kama ikiwezekana wakuja na ile dawa baya kabisa wasukufuza hii kitu.
Nzige wamekuwa kero kwa wakulima katika maeneo tofauti licha ya baadhi ya wavumbuzi kuwanasa na kuwasaga ili kutengeneza chakula cha mifugo na pia mafuta. Serikali hata hivyo imeanzisha mpango wa kunyunyizia dawa kuwakabili katika maeneo tofauti humu nchini. Ni baadhi ya uharibifu ambao unasababishwa na nzige hawa katika mashamba ya wakulima, huku wakiomba serikali kupitia Wizara ya Kilimo kufanya juhudi na kuondolea nzige hawa katika mashamba yao. Alvin Maina, K24 kutoka kaunti ya Murang'a.